Siri kubwa ya wewe kufungua biashara na ikaendelea kufanya vizuri ni ipi?
Ni kujituma tu na kuweka kichwa chako vizuri kwenye biashara, ndio unaweza ukadumu kwa muda mrefu kwenye biashara. Alafu pia unatakiwa mtu uwe kila siku una change biashara. Huwezi kung'ang'ania kila siku biashara moja, mwisho wa siku ile biashara kuja kukuangusha. Kwa hiyo unatakiwa mwenyewe creative wa kila siku kubuni kitu kingine kipya.
Yeah?
Yes.
Mpaka sasa hivi una biashara ngapi ambazo wewe unazi own?
Mi biashara nyingi sana. Mi sichagui biashara. Mi na biashara hata hapa leo tumekuja hapa kwenye shughuli ya Lukamba hapa. Unaona setup yote ya mziki, vinywaji na mapambo yote ni mimi mwenyewe nafanya, ni kampuni yangu mwenyewe nafanya. Na baa mbili ambayo iko Sinza na Temeke, na biashara zingine ndogo ndogo, tuna maduka na supermarket na biashara zingine ambazo ninazo.
Uko comfortable sana watu kujua wewe una pesa nyingi?
Hapana, sipendi wala sitaki kujua mimi ni mtu wa chini, sema napenda kujituma na pesa za kawaida ambazo binadamu atakiwa nazo kwa shughuli tofauti, labda kuhudumia familia, wewe mwenyewe kutokuwa na kutokuwa na hela au kutokuwa kujihudumia mwenyewe.
Okay.
Pesa hizo ninazo, nashukuru Mwenyezi Mungu nazo, yani running za pesa ambazo binadamu atakiwa nazo, nashukuru Mungu hizo nazo, lakini sio tajiri.
Okay.
Yes.
Wewe ni moja kati ya watu ambao walipata umaarufu mkubwa, alafu baadaye kama wakazima wakajiondoa kwenye ustaa, maisha ya ustaa, yani ukajiondoa kuzungumziwa sana, ukaendelea kuishi maisha yako. Kuna baadhi ya watu wanasema Msizwa ni kama alifuata ustaa fulani kwa ajili ya biashara zake au la, au situation iko vipi kwa mtu ambaye haelewi situation?
Bana, mimi interview nishaulizwa interview na watu wengi sana, lakini kiukweli kabisa, yani from my heart, sikutaka ile jambo litokee. Hata wewe mwenyewe mlengo alikuwa anajua kabisa mimi kitu nilikuwa sipendi na sitaki, na nilimwambia kabisa, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo alitaka kuwa mimi niwe hivi, lakini mimi mwenyewe binafsi sikupenda na mpaka sasa hivi sipendi. Ndio maana sipendagi kuwa kwenye moment ambazo hivi. Leo nimekuja kwa sababu kuja kumsupport ndugu yangu Lukamba na biashara na kuleta biashara yangu, na pia kuja kumsupport Lukamba.
Biashara zako
Ni mtu ambaye kipindi mimi nafungua klabu zangu ni mtu ambaye mwepesi kumuita na kuja kunisupport kwa kitu changu chochote. Ndio maana nimekuja.
anaalikika.
Yaani na alikika, ndio maana nimekuja. Lakini kwa situation ambazo watu wanasema mimi nataka umaarufu, mimi bwana sipendi umaarufu. Umaarufu umenikosti vitu vingi pia, kwa sababu nilikuwa nafanya vitu vyangu zamani bila kuwa umaarufu, nilikuwa napata zaidi ya hii ambacho sasa hivi naonekana kupata. Sasa hivi naonekana labda mimi na pesa sana, na kumbe sina pesa hivyo, yani na pesa kuendesha maisha yangu. Lakini hata kitu chochote nitakufanya, wewe bwana huyu ni tajiri tu. Unajua zile ilikuwa nafanya vizuri sana tofauti na hii ambapo sasa hivi nipo, yani kwa ajili ya jina.
Okay. Okay.
Yes.
Wengi wengi walikufahamu kipindi ambacho ulimuoa aliyekuwa mke wako na yalishapita yale, though hatuwezi kuyakimbia kuyazungumzia. Nataka uniambie, Esma alikuletea baadhi ya watu kwenye maisha yako, kwa maana ya wanamuziki, watu maarufu na watu wengine. Baada ya kuachana naye na hiyo situation yote ilivyotokea, tuliona malumbano na nini, kuna baadhi ya watu ambao ulikata kabisa mawasiliano nao kwa sababu uliachana na yule aliowakutanisha.
Bana mimi bwana kuna hiyo situation ilitokea, lakini mimi kama nimerudi tena pale pale, mimi sikupenda watu wanifahamu, lakini wanifahamu kupitia yeye. Still wengine waliambiwa wasinifuate mimi, lakini mimi bwana mimi siwezi najisifia, I have a good heart. Hata watu in the moment wananijua mimi.
Naona unavyosalimia watu.
Unaweza kaambiwa Msizwa mtu fulani, lakini ukikutana na mimi unaona niko tofauti. Unajua mimi napenda watu na furaha na watu na vitu vingi naweza nikazungumza na watu kwamba kuwashauri. Mimi nilipotokea nimetoka mbali. Mtu akihitaji ushauri naweza kumpa ushauri nilipopitia mimi. Umeona bwana, sichagui mtu, sibagui mtu. Umeona bwana, mimi naishi na mtu kipisi. Asonitaka sawa, akinitaka mimi is okay, tutakwenda pamoja. Kwa hiyo swala la kusema eti mimi kaniletea watu au watu wamenijua kupitia yeye sio kweli.
Okay.
Sababu mimi ni watu wengine wananijua before hata yeye. Hata mimi mwenyewe kuna watu wanamjua before yeye alivyowajua.
Okay.
Yeah, ni hivyo yani.
Nataka nijue pia kuhusiana na mke wako ambaye mmepitia yote lakini bado upo naye. Situation ile ilivyotokea, najua ni kama nyoka akikung'ata, ukiona jani tu unaruka. Kuna baadhi ya vitu ambavyo anakukataza wewe kuvifanya baada ya kurudi sasa kwake na tutulie tufanye biashara zetu. Kuna vitu anakukataza whether kwenda kwenye party kama hivi au nini. Ni kitu gani anachokukataza hasa yeye?
Unajua ni vitu vingi ambavyo yeye anakuwa havipendi kwa situation ambayo imetokea. Yeye anaamini kwamba labda ma interview kama hivi labda itani cost, lakini nafanya kwa sababu mimi Fani yangu napenda na mimi nishakuwa na media kama hivi Msizwa Online TV, viko kwenye damu before hata hivi vilivyotokea nilikuwa navifanya huko watu kwa vijui, ushaelewa? Ni vitu vingi, lakini kiukweli hivyo baba navipinga kwenda kwenye ma event na nini, labda naamini hizi event au kuna kuonana na tofauti ndio tutakutana na watu kama hao ambao walikuja kwenye maisha yangu. Hata yeye alikuja hiyo kutokana hivi kwenye kufungua mabaa, yeye ndo aliona mimi nifungua baa kaja, ndio akatokea mambo kama yale pale. Kwa hiyo anaamini vitatokea tena, unaona bwana.
Okay.
Lakini kwa mimi niko okay, vile vilitokea labda Mwenyezi Mungu alinipitisha tu nipite katika njia hii, lakini sio mimi mwenyewe kwa akili yangu nilikuwa niko tayari kufanya vile vitu.
Okay.
Nilikuwa sina plan hiyo.
Okay.
Yes.
Msizwa, una experience na hawa watu maarufu. Sitakuacha salama kwenye swala zima la watu maarufu. Unakutana nao kwenye biashara zako, na bahati nzuri au mbaya, wewe pia umetokea huko kwenye mahusiano, na sio mahusiano, ndoa kabisa. Kitu gani kina lack kwa watu maarufu mpaka asilimia kubwa ndoa zao hazikai muda mrefu? Unahisi ni kitu gani kina lack?
Unajua mimi na experience hawa watu maarufu wanashindwa kukaa kwenye ndoa au mahusiano. Kila mtu anataka awe top, yani awe juu, yani awe juu ya mwenzake. Wanashindwa kutambua kile kitu ni cha ndoa au mahusiano. Mahusiano yanatakiwa yawe serious sana. Sio kuna kwenye mahusiano kama kuna kujaribu au mahusiano, kuna kwenye mahusiano unamsikiliza mtu wa pembeni, huwezi kumsikiliza mtu wako kwa karibu. Hivyo vitu vingi vinaharibu sana mahusiano.
Okay.
Kusikiliza sana watu wa pembeni. Watu wa pembeni wao wanaangalia pale ili waharibu wewe, wakuharibia future. Wewe mwenyewe hujui, unaona kama watu ni wazuri lakini wanakuharibia future yako ambayo wewe ulikuwa nayo. Kama uko tayari kwenye mahusiano, inatakiwa wewe kwenye mahusiano ufanye, usiingie kwenye mahusiano kama uko tayari. Msijaribiane kwenye mahusiano.
Okay.
Natakiwa wote muwe ready. Sio huyo anamtarget mwenzake labda nimfanyie kitu hiki hapa ili kije kumuumiza baadaye, au huyu na target yangu labda anipe kitu fulani ili nitoke kwenye mahusiano. Hicho kitu sio kizuri. Na naona mahusiano mengi yanavunjika sana sana wanaume kama sisi.
Oh yeah.
Sisi unajua hatuna sauti kama wanawake. Chochote sisi tunachokifanya tunafanya vizuri, lakini mwisho wa siku wao wakiongea sisi tunafanya vibaya, wao wanasikilizwa.
Okay.
Mfano mfupi tu tuzungumzie kama mahusiano ambayo sasa hivi yanazungumzwa sasa kwenye mitandao ya Harmonize na Kajala. Kiukweli situation ambayo amemkuta Harmonize kama nilikuta mimi, umeona eh?
Awe pia ilikukuta kama hiyo kwa
Yaani Hamo situation zake mimi na yeye zinafanana.
Okay.
Sasa zinafanana sana, sio kidogo. Mtu anakuja kwenye mahusiano kama target au alikuwa na target, atakutana na watu anambia target yako unatakiwa yule mtu umchukulie kitu fulani au umfanyie kitu fulani, utamkomoa. Sasa kama alikuwa anataka kufanyia vitu vikubwa zaidi ya pale, utakuwa nani kakomoa kati ya yeye au huyo mtu ambaye alifanya hivyo vitu?
Okay.
Kwa hiyo kwenye mahusiano anatakiwa msisegeze sana watu, na watu ambao wanatakiwa wasisegezwe ni watu wale maadui wa mtu wako, usiwasegeze.
Okay.
Umeona kilichomkuta yeye Hamo kusegeza maadui wa mtu wake. Hata mimi mtu wangu kasegeza maadui wa kwangu mimi ili wamekuja kumvuruga.
Okay, kwa Harmonize kwake kitu kikubwa ambacho mpaka leo analalamika aliwahi kumpa mpenzi wake na kinamuuma ni range. Kwako wewe ni kitu gani ambacho uliwahi kumpa Esma mpaka leo kinakuuma?
Vingi tu, siwezi kuzungumza. Nikipata muda, unajua mimi kama samaki mwenye maji mwenye mdomo, nikipata muda wa kuzungumza naweza nikazungumza vingi sana, hata dunia mzima haiwezi kuniamini na wala hawezi kubelieve, lakini yeye mwenyewe kwenye akili yake au kwenye fikra zake ana vitu mpaka leo analala navyo, anamka navyo, ni vya kwangu. Yaani anajua yeye mwenyewe hivyo vitu vingi sana.
Nyumba. Okay.